Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia kuwa watumishi walioondolewa kazini kwa sababu ya kugushi vyeti warudishiwe michango yao tu ambayo walichangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, ambao kwa PSSF ni 5% na kwa NSSF ni 10% ya mshahara wa mhusika, na haitahusisha malipo mengine yoyote ya ziada. Ndugu wanahabari, marejesho ya michango kwa watumishi hao yataanza kufanyika kuanzia tarehe 1 Novemba 2022, na tungependa kwa kweli jambo hili likamilike ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ili kuwezesha malipo hayo kufanyika, mtumishi husika atatakiwa kwenda kwa aliyekuwa mwajiri. Naomba wasiamkie kwenye tarehe 1 wakaamkia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Taratibu ni zile zile. Anatakiwa aende kwa aliyekuwa mwajiri wake akiwa na nyaraka zifuatazo: awe na picha mbili, passport size, awe na nakala za kibenki, yani kwenye akaunti iliyo hai. Malipo haya hayatolewi pesa taslimu, yatafanyika kwenye benki. Kwa hiyo lazima mtumishi husika aonyeshe taarifa zake za kibenki, lakini pia atatakiwa awe na kitambulisho. Na kitambulisho hapa inaweza ikawa ni kitambulisho cha taifa, inaweza ikawa ni kitambulisho cha mpiga kura, inaweza ikawa ni leseni ya udereva. Ili mradi atatakiwa kujaza na kusaini ile hati ya ridhaa kwa aliyekuwa mwajiri wake. Na waajiri watawajibika sasa kuwasilisha kwenye mifuko. Kwa hiyo nyaraka hizi hakutakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja ya watumishi na mifuko. Watumishi wataishia kwa waliokuwa waajiri wao, alafu waajiri sasa wataleta zile nyaraka kwenye mifuko. Kwa hiyo waajiri watawajibika kuwasilisha kwenye mifuko hati za ridhaa pamoja na nyaraka nyingine zinazohusiana na ulipaji wa mafao kwa kuzingatia taratibu na miongozo ya mifuko husika. Hii kazi waajiri wamekuwa wanaifanya muda wote, wanafahamu ili mtumishi aweze kulipa mafao, kama ni mfuko wa PSSF ni nyaraka zipi zinatakiwa kujazwa, kama ni NSSF ni nyaraka zipi zinatakiwa kujaza. Kwa hiyo nyaraka ni zile zile za kawaida, waajiri watawajazia na wataziwasilisha kwenye mifuko. Baada ya kubainika kuwa na vyeti vya kugushi, wakamilishe taratibu zilizoainishwa ili kuiwezesha mifuko kukamilisha taratibu za kuwarejeshea michango yao tu. Pia naomba nitoe rai kwa waajiri kuhakikisha kwamba wanawapa ushirikiano watumishi husika kwa kukamilisha na kuwasilisha mara moja nyaraka zinazotakiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo hapa naomba niwasihi sana waajiri, maana wakati mwingine unaweza kukuta sasa mtu anatengeneza tu karasimu na hivi anajua kwamba nikijaza nyaraka unapata kitu, wakatengeneza tengeneza tu ka mazingira kwamba njoo nini, ili mtu anatafuta kukatiwa. Jamani, hii ni taratibu za kawaida, ni jukumu la mwajiri mfanyakazi anapokuwa anastahili kupata mafao yake kujaza. Kwa hiyo hakuna kazi ya ziada inayohitaji malipo ya ziada kumjazia mtumishi nyaraka zake. Naomba tuwape ushirikiano unaotakiwa na msikae na nyaraka za watumishi. Wakijaza wasilisheni mara moja kwenye mifuko ili tuweze kukamilisha maelekezo na ridhaa ambayo ametoa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ndani ya muda mfupi.
Sasa ili kuhakikisha zoezi hili linatekelezeka vizuri, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora inawaagiza waajiri wote ambao wanasimamia mamlaka za serikali za mitaa, wanasimamia mamlaka za serikali kuu, wanasimamia taasisi za umma zote nchini, wanasimamia wakala mbalimbali za serikali hapa nchini, kama waajiri kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tunaomba tuwaagize, na agizo hili ninalolitoa hapa ni lazima, kwa sababu Mheshimiwa Rais akishatoa mwongozo wa jambo, utekelezaji katika jambo hilo sio hiari tena. Kwa hiyo waajiri wote wanalazimika kuwajibika kama ulivyosema Mheshimiwa Waziri katika kutoa ushirikiano kwa watumishi hawa ambao watahusika na zoezi hili watakapokuwa wamekwenda huko kwenye ofisi zao kwa ajili ya kupata kuwasilisha hizo nyaraka ambazo Mheshimiwa Waziri umezisema hapa.
Kwa hiyo waajiri wanalazimika kuwajibika ipasavyo kwenye jambo hili. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Waziri, ili jambo hili liweze kwenda vizuri, tunawaagiza, ninaomba nitumie fursa hii kama waziri mwenye dhamana ya waajiri wote ndani ya sekta ya umma, wahakikishe wanaandaa madawati ya msaada katika kila ofisi. Kuwe na dawati la msaada, yani help desk, ili kufanikisha kwa urahisi zoezi hili. Hatutaraji watumishi watakapofika, hawa wanaohusika na hili zoezi watakapofika kwenye ofisi hizo za serikali, hawajui nani wamuone nani, waanzie wapi. Wakifika kwenye ofisi hizo, waajiri wote ninaomba mnielewe, kuwe na dawati maalumu la msaada ambalo litatoa msaada wa haraka, kama ni kutoa maelezo, ufafanuzi ama kusaidia mapokezi ya nyaraka hizo. Nimesema maeneo hayo yote ya waajiri ni lazima yajiandae, ikiwa ni pamoja na kusaidia ule ujazaji wa mkataba wa makubaliano ambao Mheshimiwa Waziri umeusema hapa vizuri. Lakini eneo jingine ninawaagiza waajiri wote kuhakikisha wanazingatia misingi ya utawala bora, ikiwa ni pamoja na kuepuka vitendo vya rushwa wakati wa zoezi hili. Ndugu zangu wanahabari, Mheshimiwa Rais ameshatoa huu mwongozo, ameshatoa maamuzi. Maamuzi haya tayari kwa wale watumishi ambao ni wahusika wa zoezi hili, ile tayari ni haki yao. Akishatoa maelekezo haya Mheshimiwa Rais, wale kwao watumishi hao kwao hiyo ni haki. Kwa hiyo haki yao wanatakiwa kuipata bila bugudha yoyote, bila mianya yoyote ya rushwa. Tunaamini waajiri watalifanya zoezi hili kwa umakini, ufanisi, weledi na uadilifu kwa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma nchini. Hatutaraji zoezi hili likageuka kuwa mradi kwa baadhi ya madawati yanayohusika katika kuwasaidia hawa watumishi na hasa kuingiza vitendo vya rushwa. Mheshimiwa Waziri, nadhani hapa niwaagize wenzetu wa TAKUKURU kuanzia sasa wahakikishe wanatumia kila mbinu mkakati kuzuia kitendo chochote, kiashiria chochote cha rushwa katika kufanikisha azma hii ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa kwa watumishi hawa ambao wana sifa na vigezo vya kulipwa mafao haya kwenye mifuko, lakini kwa utaratibu ambao Mheshimiwa Waziri umeuweka bayana hapa. Lakini eneo jingine ni wasihi sana watumishi wote wanaohusika na hili zoezi kuwa waaminifu, kwa sababu tusipokuwa waaminifu tunaweza kulichelewesha zoezi bila sababu. Kwa hiyo tuwaombe watumishi wote wawe waaminifu. Mheshimiwa Waziri, sisi tunafahamu waajiri ndio waliosimamia zoezi la kuwaondoa kazini. Kwa hiyo wanazo kwenye zoezi hili kwa 100%. Lakini niseme tu ndugu zangu waandishi wa habari, serikali hii inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, imedhamiria sasa kuhakikisha kwamba jambo hili halijitokezi tena na halijirudii kwenye serikali yetu. Limetuchukua muda mrefu, limekuwa na matokeo ya namna mchanganyiko. Gana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jambo hili kubwa kwenye taifa letu kwa siku hii ya leo.